Shika kwanza mwezi huu wa sita, hii tarehe 1 mwezi wa sita ukawe mwaka wako unaokubalika mbele za Bwana, mambo yakaanze kufanyika, mkono wa Bwana ukawe juu ya maisha yako, mkono wa Bwana, naomba mbingu ikakufungukie kwa njia ambayo watu hawezi wakaeleza. Mungu akamwambia mwezi wa sita kwamba kuna mambo yanafaa yabadilike. Nimekuja kukuonyesha siri ya kile ambacho unafaa mfanye Israeli. Ndiyo mambo ambayo yameweka mahali pamoja kwa miaka 18 yaishe na mwanze safari mpya. Akamwambia siri ndio hii. Kuna kitu ambacho ni cha maana mlipuuza, na maana mkitatua ile mambo yatabadilika. Akamwambia, akaanza kumkumbusha the assignment ambao walikuwa nayo. Acha nikwambie jambo, sijui ni nini, wakati mwingine unaanza kitu lakini kunatokea spirit inakudivert, kunatokea mambo ayayayaya, unaanza project lakini katikati biashara inaanza kuyumba, katikati yale maono yanaanza kupotea mwelekeo, income inaanza kupotea vile havieleweki. Nimekuja kusema hayo mambo yanafika kikomo, kwamba kama kuna kitu ulianzisha utamalizia kwa jina la Yesu. Au utaanzisha na ukwame, unapokea nguvu za Bwana za kukuwezesha kwa jina la Yesu. Kama kuna project ni kwamba majira yake, kama kuna mjengo ni kwamba nimekuja kusema ni majira. Kama watu wanasema si majira, hata wakati wa kujenga uko karibu, lakini Bwana anasema wakati na majira ndio huu wa kumjengea Bwana na kujenga kwako, wa kuona baraka za Bwana kwa maisha yako. Usingojee kesho, ni saa hii, saa hii. Imani ni saa. Ukipokea neno la imani inaanza kufanya kazi wakati huo. Kuna mama bishop nilikuwa kwa hiyo service, alikuwa na maono lakini hakuimplement. Alikuwa aoni, na ikahubiriwa neno tu kama ile nimehubiri. I was in that service. Na so sababu ni yeye amenikuza, I knew a lot kuhusu. Lakini yule hata alihubiri, hakuwa mhubiri, hakuwa ameingia kwa pastoro, ali step in just a brother, but for now he's a pastor. Na akahubiri akasema mwaka ni huu. Ile neno akapokea that rhema word. Alikuwa na maono ya kuanzisha shule, lakini kabla hiyo mwaka kuisha, ile Sunday alipokea hiyo neno, alikuwa amejenga shule, amejenga permanent. Na hata walio hiyo shule inafanya vizuri sana. Kwa hivyo neno la Bwana linakuja na uwezo to activate dimensions. Uanze kuona ni wapi nilikwama, na uanze kutabiria hiyo kitu, ni majira sasa uanze kutendeka. Neno la Bwana ikamjilia Hagai, akamwambia mnasema si majira. Wakati ambapo watu wanaona si majira. Jua kuna msemo ulitokea hapa Mombasa, kasema mambo kwa ground ni tofauti. Mungu akiangalia what you need, kile unahitaji ni kuona na macho ya Bwana, ni kuona vile Bwana anaona. Mtu mmoja alisema hivi, alikuwa anaangalia mtu anasema niko nini na kansa, sijui niko na tumor. Anaangalia, anaona. Mungu anamwangalia, anaangalia tena, akiangalia mara ya pili anaona iko. Sababu gani? Mara ya kwanza ameangalia na macho yake, mara ya pili ameangalia na dimension ya Bwana, anaona vile Bwana ameona. Kwa hivyo Bwana akisema amepona, Mungu akiona ameona anapona. Lakini kama ameangalia na yale macho ambayo ni ya kikawaida, ataona ni kama hakuna kitu imetendeka, lakini yale ya Bwana akiona, yeye anajua imetendeka. Nimekuja kusema Bwana akiona anaona ushindi. Mahali umeona kama umekwama, Bwana akiona, naomba uone kwa macho ya Bwana, kwa maana Bwana anaona breakthrough. Bwana anakuona ukiwa mkuu. Mahali umeonekana kana kwamba uko mdhaifu, Bwana anakuona ukiwa shujaa.
Anamwambia Gideoni ako.